Karibu sana Mheshimiwa Rais, wakiwa pia vile vile wameweza kuandamana naye.
Hapa leo nimeanzisha soko ingine ya shilingi milioni 350. Ndio vijana wa hapa, vijana muko, vijana wa hapa, kina mama wa hapa wapate soko mahali mtauza bidhaa zenu. Hapa tutakuwa na soko ya ghorofa mbili. Nyinyi kwani nyinyi mnacheza mnafikiri tunajenga soko hivi hivi? Hapa tunajenga soko kubwa sana. Tunaelewana my friends? Na ni kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha Kenya hii kutoka bottom kwenda up. Wale wamama wote sasa wanauza hapa barabarani, wanauza jua jua, mvua ikikuja inawapiga, vumbi ndio hiyo, takataka ndio hiyo, si ndio? Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1,000 watakuwa na nafasi kwa hii soko, si namna hiyo? Na tutatengeneza tena parking kubwa hapo, mahali wale wanataka kuja kununua mali yenu watapata mahali ya kufanya parking, hawatakuwa wanasongamana barabarani. Tumekubaliana ile soko ya Magoro nitakamilisha ndani ya mwezi moja, tutakuja kupatiana. Ile soko ingine ya Ngurai huko tutarudi kupatiana. Soko tunajenga ingine hapa Amugura. Soko tunajenga ingine kule inaitwa Komodo ama nini, si ndio? Soko ingine tunajenga Lukolis. Soko kubwa tena tunatenga Busia Town na soko zingine nyingi, kwa sababu nilisema ya kwamba ili tuinue wafanyabiashara wa chini, we must build market infrastructure to support our micro and small enterprises ikiungana na kina mama. Tumekubaliana hapa hapa Malaba tunaanzisha ujenzi wa manyumba 2,000, 2000 houses hapa Malaba Town. Tunaelewana my friends? Na kwa ujenzi wa hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 2,500 watakaofanya kazi hapo. Wewe mungwana, kijana wa Malaba, umesikia? Nimesema pale kwa affordable housing tunahitaji vijana ya zaidi ya 2,000. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni architect, engineer, mtu ya mkono, enda ujipange pale kuna kazi. Ama namna gani? Na hata huyu contractor wa hapa, mimi nishamwambia huyu contractor, wale vijana watakaofanya kazi hapa kama engineers, kama plumbers, kama electricians ni vijana wa hapa Malaba Town. Wafanye kazi hapa, ndio hii Malaba Town iinuke. Tumekwisha kubaliana. Mbali na hizo nyumba tunajenga hapo 2000, hapa Vihiga, hapa Busia. Hapa Busia tunajenga nyumba 10,000 mpya ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Na tumeweka pesa ya serikali kwa hii Busia County.
Tumeweka kupitia hiyo housing fund, tumeweka 18 billion shillings ya kujenga soko, ya kujenga hostels na ya kujenga affordable housing. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Itoke Naivasha ikuje wapi? Na hiyo kazi mnasikia? Disemba mtaniona Disemba pale Naivasha nikianzisha hiyo safari ya kuleta hiyo reli ikuje mpaka wapi? Alafu tuunganishe na watu wa Uganda, itembee mzigo yetu iende mpaka Central Africa Republic kupitia Uganda kwenda Rwanda kwenda Burundi mpaka ifike DRC. Ala, ama mnatakaje watu wa Busia? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Nimefika hapa vile vile kwa sababu muliniambia kama watu wa Busia ya kwamba tuko na matatizo bado, wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mnasema stima haijapatikana makwenu, bado iko giza, bado iko giza. Shetani anawasumbua. Unajua mahali iko giza, shetani anafanya kazi mingi sana. So ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1,300,000, 1.3 billion, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa aungane na wabunge wa hapa. Huyu Oku Kaunya atuambie ni mahali gani hakuna stima, mahali kijiji bado iko giza, sehemu bado iko giza, tupeleke mataa, tuunganishe stima manyumba ya wananchi, ndio shetani ahame jameni.
Karibu sana hapa Teso North. Bongi dia utoni. Pili, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kuletea sisi hii mradi ya soko. Itawezesha kina mama, itawezesha vijana na biashara pia hapa kwa boda ambayo wamekuwa wakiumia chini ya jua na pia mambo ya mvua ikinyesha. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka pia kukushukuru kwa zile miradi ambayo tayari umeanzisha hapa. Soko mbili ya Ngurai na ile ya Amagoro. Tunashukuru ya kila mmoja milioni 50. Nataka kushukuru pia kwa kupitisha na kufadhili KMTC ujenzi ya 350 hostels. Tunashukuru. Kinoma tabakano kwai. Itasoziti osilu. Lazima tumshukuru Rais kwa sababu hizo vitu hazikuji tu.